Jumuiya ya kimataifa la UNAIDS sasa limeripoti kuwa iwapo shirika la PEPFAR aligeidhinisha upya kati ya mwaka 2025 hadi mwaka 2029, na iwapo kungekuwa na uhaba wa rasilimali za kukabiliana na visa vya HIV duniani, basi kungekuwa na ongezeko la asilimia 400 ya idadi ya vifo vinavyotokana na HIV ifikapo mwaka 2029.
Kwa zaidi ya miongo miwili
Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii kuhusiana na swala hilo.
Kwa zaidi ya miongo 2 sasa, shirika la PEPFAR ambalo ni mpango wa msaada kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi limeweza kunusuru maisha ya watu milioni 26 na kuzuia watoto milioni 5 dhidi ya kuambukizwa virusi hivyo katika mataifa 55 duniani. Tangu Disemba mwaka 2024, serikali ya Marekani imekuwa ikiwasaidia zaidi ya watu milioni 20 wanaopokea matibabu ya dawa za kupunguza makali ya HIV, yani ARVs, wakiwemo watoto 560 walio chini ya miaka 14. Na sasa imebainika kuwa iwapo shirika la PEPFAR lingesitishwa, basi kutakuwa na ongezeko la vifo milioni 6.3 vinavyotokana na virusi vya HIV ifikapo mwaka 2029. Vilevile kutakuwa na mayatima milioni 3.4 duniani, visa vipya 3,050 vya watoto na visa vipya milioni 8.7 vya watu wazima.
Would be a 400% increase in AIDS death. That's 6.3 million people.
Vilevile, shirika la UNAIDS linaripoti kuwa kutoka tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka huu, iwapo taifa la Marekani lingeendelea kufadhili udhibiti wa HIV, basi kungekuwa na visa 44,636, ila sasa visa hivyo vinakadiriwa kuwa 47,519 bila ufadhili kutoka Marekani.
Waiver should mean that 20 million people living with HIV that depend on US aid for their treatment can continue their medication. That's 20 million out of the 30 million people living with HIV.
Huku hali ya sintofahamu ikizidi kushuhudiwa kufuatia vuta ni kuvute ya ufadhili kutoka Marekani, kikundi cha kudhibiti msambao wa virusi vya HIV barani Afrika AHCWG kimeibua wasiwasi kuwa kuna maswali mengi kuhusu hatma ya wanaotumia dawa za PrEP, kwani shirika la PEPFAR halijaratibisha hatma yao. Hali hii inahatarisha maisha ya walio katika hatari ya kuambukizwa virusi vya HIV, wakiwemo wasichana waliobalehe na makundi mengineyo. Elizabeth Atieno, TV47.